GB 64 wapinzani wako wamepata ushindi wakiwa Rwanda. Umeona GB 64?
Nimeona wako kwenye pre-season yao.
Ehe.
Wako kwenye pre-season yao.
Mbona kama wana furaha?
Yaliyomo yamo.
Eh?
Conte yumo.
Conte kakiwasha.
Kagusa mipira miwili. Wewe kakiwasha.
Kakiwasha GB.
Wewe baba, mimi nimeangalia nimeona kagusa mipira miwili.
Ah, GB 64.
Serious mpaka katolewa. Mpaka Ally Kamwe anamshauri mwalimu toa huyo. Wale ndio maana akaambiwa kuna majina ya mpira.
Eh.
Wewe ukiona mchezaji anaitwa Conte.
Ehe.
Conte, umeelewa wala ki West Africa kule ni kitu dhaifu.
Eh. Maana yake hiyo.
Kisenegali ni kitu dhaifu. Kante ni kitu ambacho kiko hai.
Eh.
Yaani kiko active at all the time. Ndio maana unaona sisi tumechukua Kante. Conte niliwaambia mimi tumwatia Chaka. Umeona Chaka lile?
Ehe.
Poli zito lile.
Nini?
Poli zito.
Poli zito lile.
Yule ndo azibe nafasi ya Khalid Aucho. Khalid Aucho sio mchezo, Khalid Aucho roboti.
Eh?
Yaani yule hata robo ya Khalid Aucho afikii.
Mwamba, lakini nyinyi pia mlikuwa mnamhitaji yule.
Hivyo amebakisha nani Yanga? Timu yao.
Max yupo pale.
Max sikacheza naye.
Ehe.
Alafu akatolewa.
Ehe.
Wote si wapo kina Pacome nani wote.
Kome yupo pale.
Timu nzima ndo ile.
Ehe.
Kasoro wa wachezaji watatu. Shabalala.
Jobu.
Jobu na nani na Baka. Waliobakia wote wapo pale. Si umeelewa na muda asili haya.
Mzize naye yupo.
Mzize kaondoka, Mzize hayupo.
Eh.
Mzize kashasepa.
Bana, lakini wewe umeshuhudia mbungi yao pale Mwanya.
Wale jamaa sio kipimo sahihi waliocheza nao. Lions Paul hawako vizuri.
Eh.
Walikuwa hawafiki hata golini kwa Yanga, walikuwa hawafiki.
Eh? Lakini wako nafasi ya pili GB 64 kwenye msimamo wa ligi.
Nafasi ya pili wamemaliza na pointi 63, tofauti ya pointi 4 APR amekuwa bingwa. Wamecheza mechi 30, wameshinda 18, wamefungwa mechi 3, wamesuruhu 9. Umeelewa? Wana goal difference 26 nadhani, kitu kama hicho. Wako vizuri. Kwa Yanga ni kipimo chao.
Yanga?
Kwa Yanga ni kipimo chao.
Bana, tunataka tuanzie hapa kwa Azizi Andambwile. Huo unamzungumzia sana. Leo kajifunga bwana.
Ewa yule ndo mbadala wa Aucho. Atakuja kuwasaidia.
Nani Azizi Andambwile?
Mimi nina uhakika yule Conte hawezi kucheza yule.
Wewe?
Yaani kama mimi unaniwekea, mimi ndo kocha, unaniwekea pasi za Andambwile hapa Conte. Nani pale akacheza nafasi ya Aucho? Mimi nitamchezesha Azizi Andambwile.
Lakini ulikuwa unamkataa kabisa GB 64.
Sasa kwa timu iliyokuwepo itabidi acheze tu. Utafanyaje sasa?
Kwa hiyo ukiwachukua hawa wawili bora Azizi Andambwile.
Afadhali Azizi Andambwile kuliko yule Conte. Conte nakwambia kagusa mipira miwili.
Dakika zote ambazo amecheza.
Zote amecheza mipira, katoa pasi mbili tu. Umeelewa? Niliwaambia mimi huyu sio mchezaji wa kusema kwamba atakuja kuziba pengo la Aucho. Ni mchezaji tu amemsajili ili mradi kwa kufuata kwamba Simba alimtaka, Simba alimtaka, kwa sababu wao wanachofahamu chochote wanachokitaka Simba basi ni bora. Si umeelewa? Ndipo walipoingia nini, walipoingia Chaka. Kwa hiyo sisi tukawa na machaguo mawili. Chaguo letu tukawa tumelificha afu tukajifaa Conte, Conte tunamtaka Conte. Ili wasitufuate huku tulikomtaka. Kante si umemwona anavyofanya shughuli huko.
Alassane Conte, nimemwona.
Alassane Kante, si umesikia huko Misri anakichafua huko.
Yeah, nimemwona. Eh.
Sasa Conte ndo huyu. Na niliwaambia kuna Kante na Conte. Conte kwa lugha ya kwao ni kitu dhaifu, yani kitu goigoi, kitu kisichochangamka, lakini Kante ni kitu ambacho kiko hai. Yaani muda wote kinafanya kazi. Si umeelewa? Kiko active. Kwa sisi chaguo letu wameamini sasa ni Kante, sio Conte. Conte niliwaambia tunawatia Chaka ili mpigwe hela, muharibu kikosi chenu. Sema dirisha halijafungwa bado. Chani ipo, atafute namba 6 mwingine. Yule jamaa hawezi kuziba pengo la Khalid Aucho, otherwise Mudathir atakuja kucheza namba 6. Ndicho ninachokiona.
Katikati pale bado.
Katikati bado Khalid Aucho ni pengo kubwa sana Yanga. Mimi nakwambia Yanga msimu huu akifanya masiara ile raundi ya kwanza achezi, ataishia preliminary.
Raundi ya kwanza michuano ya kimataifa.
Wale
Eh. Toka
Willet sio watu wa kawaida. Ile ni ligi ya Angola.
wapo nafasi ya pili wale pia.
Sio Zalani wale, wala sio sijui Otasola wala sijui nani.
Eh.
Wale wanaitwa Wiliete Benguela. Wanashika nafasi ya pili.
Umeiona Yanga hii? Anaweza kutoboa?
Umeelewa? Yanga hii atoboi kwa timu hii atoboi. Mimi nakwambia dirisha halijafungwa. Wafanye usajili, waache ujanja ujanja. Hakuna Nduboeli wala hakuna sijui nani wala ule Kouma, hamna kitu.
Lakini kafunga Nduboeli bwana.
Umeelewa? Nduboli kafasa wewe hata ile mimi wewe ufungi.
Eh?
Yaani wewe upenyezewe kabisa mpira huo hapo ufungi. Wewe Pacome. Yaani Yanga mchezaji ni Pacome tu. Na yule Max Nzengeli ndio wachezaji waliobaki maskini ya Mungu.
Kwa sajili zote hizi Elewa mwamba.
Nakwambia sajili za Yanga hakuna hata moja mimi niliyoielewa mpaka sasa. Sijui, labda usajili ni kitu kingine, performance ni kitu kingine. Bado wataingia taratibu taratibu, lakini mimi ninachofahamu sajili zikiwa bora, umeelewa, huwa zinaonyesha hata kama zinafanya nini, zinaanza hapo hapo. Pacome alikuja akaanza kuonyesha, Azizi alikuja akaonyesha, ingawa sio kwa kiwango kile, lakini wale jamaa mimi naona wanazurura zurura tu uwanjani. Bajaber, si umesikia huko ligi namba 1 tumecheza Misri na timu ambayo inacheza ligi namba 1.
Mechi ya kwanza kafunga.
Kafunga na kafanya vitu vya hatari. Si umeelewa? Soa, si umesikia huko kafunga. Yaani sajili bora ni sajili bora tu, namba zinaongea.
Watakwambia mechi ya kwanza umepata ushindi wa goli 2. Wao mechi ya kwanza ushindi goli 3.
Goli 3. Umecheza na nani?
Ile timu ambayo mcheza nayo nyinyi na hawa.
He?
Timu ambayo mcheza nayo nyinyi.
Yaani timu inayocheza Misri.
Hata kama iko chini.
Misri ni timu namba 1 barani, ni ligi namba 1 barani Afrika. Ufananisha na Rwanda ligi namba 200 sio na ngapi? Ah bwana, utake lazima mpira bwana. Lions Sport?
Hamna kabisa.
Hamna kabisa. So kipimo sahihi, Yanga ni timu namba 12. Ndio maana sisi mwaliko wetu wa mechi ya kirafiki Algeria, ligi namba 3 barani Afrika.
Okay.
Sisi tunaenda kucheza Algeria.
Hii ni pre-season.
Mechi yetu ya kwanza ni ile ya msisimko, tunaenda kucheza Algeria.
Dube umemuona lakini
Dube ni yule yule, Dube abadiliki, ni yule yule.
ni mchezaji gani ambaye umemkubali kwenye mchezo wale wa Young Africans?
Na mchezo wa leo mimi mchezaji nilomkubali Aziz Andabwile. Aziz Andabwile leo pamoja akajifunga, lakini pale katikati alijitahidi sana kuiokoa Yanga.
Mbona umefurahi sasa? Ni kama
Na Pacome Zouzoua. Pacome mimi sijawahi kumpinga. Yule jamaa anajua. Pacome anaujua mpira.
Umekubali kiroho safi kabisa.
Yaani Pacome kama akiwa hana majeruhi hana nini, Pacome ni mchezaji yuko vizuri.
Bwana,
Pacome hata akija Simba anaingia moja kwa moja kwenye kikosi.
sajili mpya, mchezo wa kwanza umeona wapinzani wako. Ngao ya jamii ni rasmi sasa, mnakutana wewe na Young Africans. Uko tayari?
Bwana, burudani utaiona. Utaiona burudani.
Pigo kitaendeleaje sasa?
Nakwambia burudani utaiona. Burudani utaiona. Watu lia lile. Ile Black Lion. Na maneno yanaendelea endelea wanalochokonoa chokonoa. Jamaa anaomba Mungu yani. Yaani mtu wa kwanza kusema thanks God ni yeye. Baada ya kusikia Simba na Yanga wanakutana kwenye nini? Ngao ya hisani. Burudani utaiona. General Soa, Elia Mpanzu.
Hivi unajua kwamba wana hasira naye sana Jibisina.
Lo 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 lo. Mimi ndo nakwambia bwana.
Wana hasira naye jibi.
Yule ni Soa.
Watu wameapa hata funga goli 7 jibi.
Nakwambiaje tayari. Kishafunga tayari goli moja. Mechi moja goli moja. Mazoezini ana goli 244 mpaka sasa hivi.
Mazoezi
Ana goli 244.
goli 200 Jibisina.
Kuna Neo Maema leo umemwona Neo Maema anamalizia mazoezi yake ya mwisho. Aende Misri akajiunge na wenzie. Sisi tuna timu. Mlisi wa Chabalala jana umemwona yule. Anacheza namba zote unazojua wewe.
Nabi Kamara.
Nabi Kamara. Si majina yote ya mpira. Yule anacheza namba 3, anacheza namba 6, anacheza namba 4. Yule jamaa anacheza namba 2, miguu yote anapiga. Si umeelewa? Miaka 23 chuma kile kimezaliwa tarehe 23 mwezi wa 12. Si umeelewa?
Tambo hizi wanasema mnatamba mapema sana, lakini mkiingia uwanjani mnatoka na vilio.
Sajili ni kitu kingine. Mambo yao ya uchawi uchawi, watafute waganga waendelee kuwarundika. Lakini kwa usajili waliofanya, timu yao ilivyobomoka, no Mzize, no Azizi, no Khalid Aucho. Yanga mfunge tena Simba.
Unataka kuniambia Aucho alikuwa anakupa shida sana?
Aucho sio Aucho ndo muhimili wa Yanga. Aucho ndo alikuwa anaamua Yanga izuie vipi, Yanga ichezeje, Yanga inashambuliaje, Khalid Aucho. Si umeelewa? Yanga wenye akili timamu wananielewa sana mimi na wananiambia Jibi unaongea ukweli. Khalid Aucho ndo muhimili mzito. Yanga alitakiwa asihangaike na sajili zote za mbele. Yanga alitakiwa kwanza amtafute mtu ambaye mwenye type ya kucheza kama Khalid Aucho. Pure defensive midfield. Si umeelewa? Lakini Khalid Aucho pengo lake kuja kuliziba yule Conte hawezi. Wote niambia mimi tupo pamoja hapo.
Rasmi kabisa umeona kuna pengo lake na
Pengo la Khalid Aucho bado halijazibwa, yule Conte hamna kitu. Ni rasta tu zile anyoe abaki na kipara.
Hebu rudia kwanza unasema?
Anyoe zile rasta baki na kipara. Watu mimi ninachofahamu mimi watu wenye rasta wanajua mpira. Yule mwamba hamna kitu. Mimi nakwambia. Pale wamepigwa.
Ukimchukua Soa
Pale watu wamechukua hela ya uchaguzi.
wanasema
Wamechukua hela ya uchaguzi.
wakina nani
Sijui.
Jibizi ukimchukua Jonathan Sowah
Yaani Yanga msimu huu amepigwa kwenye usajili, kapigwa mpaka kwenye jezi. Sheria Ngoi naye vile vile kawakimbia, kaona kabisa hapa muziki wa Jeruti sio muziki wa mchezo mchezo. Umeona jezi zile? Jezi utafikiri una msiba hizo, jezi nyeusi
zipi walizovaa leo?
walizovaa leo sasa si ndo za msimu, si ndo za pre-season. Wao wanapenda kuigaiga. Wamesikia Simba wamezindua jezi za pre-season na wao wanakwambia wana jezi za pre-season, wametengeneza wapi sijui Critex sijui wapi sijui Urafiki. Faster faster. Yaani mwaka huu kila idara tumewakamata, usajili wao mbovu, jezi zao mbovu. Msimu huu Simba kila kitu bora, mikataba bora, mpaka wanaenda mkataba wa SportPesa mimi ninachofahamu haujaisha, ndio kwanza wana mwaka wa 3 si wa 4. Lakini kwa sababu Simba ameingia mkataba na Betway na wao wamefanya tena, wameingia tena mkataba mwingine. Sasa si ule mkataba wa kwanza umeisha wapi? Yaani wanafanya vitu propaganda za ajabu, eti bilioni 21. Yaani katika bilioni 20 ya Simba wameongeza moja ili mradi waonekane wao wako juu. Waende wakafanye waende na kafu.
Kwenye ring.
Kwenye renki. Sio wanaangalia, wanahangaika na mikataba huku Simba akipiga mkataba mkubwa. Hata jezi utasikia tu siku mbili tatu utasikia GSM naye kaweka bilioni 70. Waende na kafu. Simba nafasi ya 5 au nafasi ya 12 waende na kafu. Umeelewa?
Ili wakabadilishe pale.
Wakabadilishe bana.
Bwana GB 64 ngao ya jamii iko pale. Unawaahidi nini wana Simba sasa? Kipigo mara 5 mfululizo.
Bwana, wana Simba watulie. Umeona kipigo alichotupiga hawa kinatosha. Msimu huu ndio maana tumefanya usajili uliokuwa bora. Tumeleta wachezaji wenye experience kubwa, wachezaji wenye uzoefu, wachezaji wenye hasira kuipambania timu, vijana wadogo wenye umri mdogo ambao wanaweza wakaipambania logo ya Simba. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, msimu huu kila kitu chetu kitarudi.
Mnyama anachukua?
Mnyama anachukua msimu huu.
Wewe tupe ahadi basi.
Msimu huu mnyama anachukua.
Tupe ahadi asipochukua.
Ahadi ya nini? Ahadi bado, siku bado, ngoja siku zisogee.
Mnyama. Weka ahadi GB 64. Mnyama asipochukua
Ngoja siku zisogee, lakini mnyama asipochukua msimu huu nitaweka ahadi nzito sana.
fimbo.
Ahadi nzito.
Fimbo.
Nitaweka ahadi nzito.
Fimbo.
Bado ahadi nzito nitaweka.
Jibi wanasema hii ndio Yanga ya maziwa na asali.
Ipi?
Yanga hii.
Hii Aziz Andabwile?
Sasa Baka hayupo. Wanasema hii ndio Yanga ya maziwa na asali.
Yanga maziwa na asali. Ngoja tuone kama asali italika. Washakuwa Tabora nao asali.
Vile vilio vya GSM anaharibu ligi vimeisha rasmi.
Vilio?
Vile vilio vya GSM anaharibu ligi vimeisha rasmi kwa Yanga hii.
Timu si bado si wanaendelea kudhamini bado, kwani wameacha? Si umesikia hata nani jana si wametoa tena shilingi ngapi, si wamewakabidhi CCM. Tunawaambiaga timu yenu ya chama hii hawataki. Sasa wewe mnatoa hela mnawapa CCM. Ina maana nyewe timu yenu ni kuna wanachama wa CCM tu. Chadema hawamo mle, NCCR hawamo.
Lakini wamefuta bana ile barua yao.
Nini? Tushaona kwamba wametoa milioni 100 na mpaka injinia mwenyewe alikuwa anaongea akatoa milioni 100.
Sasa waliomba radhi.
Sasa kama rais wao anagombania ubunge CCM na kila anapoenda anapigwa chini. CCM ni chama cha protocol. CCM usiingie tu na umaarufu wako, CCM wanakukagua. Wakishakuona wewe mzulaji yani ueleweki ueleweki, CCM bwana pale upiti. CCM sio chama cha mchezo mchezo, chama chetu si cha kawaida. Upiti kijingajinga eti kwa sababu wewe maarufu sana, eti ndio uje upate ubunge tu kiolela olela. CCM tunakukagua. Kama hatujajilizisha na wewe, wewe nje, hatujui wewe wa Yanga wewe wa Simba. Si umeelewa? Si tunachotaka mtu awe msafi. CCM inabeba watu wasafi. Umeelewa? Watu wasafi ndio wanaingia ndani ya CCM. Si unaona? Kagombania Kigamboni chali. Katoka tena kaenda si Kongo si wapi huko alipokufa marehemu nani? Ndugai chali. Ndio ujue kwamba wewe sio msafi. Si umeelewa? Itabidi kwanza usafishwe.
Sanafaa bwana. Sanafaa yule.
Bado huwezi ukaingia CCM, huwezi ukaingia tu hivi hivi. CCM wanaingia watu wasafi. Wewe CCM unafikiri mchezo mchezo? CCM wanaingia watu wenye uhalisia wa kisiasa.
Sio uingie na umaarufu wako tu, hapana, sisemu hatupo hivyo.
Bana, neno moja kwa mashabiki wa Simba tumalize na hili.
Mashabiki wa Simba watuliwanye mtoli, nyama watazikuta chini, wasipekue. Tuna kikosi bora, tuna jezi bora kutoka kwa Jayrutty, tuna mikataba bora kwa wadhamini wetu, na tuendelee kuwasupport wadhamini wetu, kwa sababu wadhamini wetu ndio kila kitu kwetu. Kwa hiyo wasiwe na wasiwasi, msimu huu ni msimu bora kwetu. Asante sana.